Yesu kuna amani. Wacha kujidharau. Bwana anakuambia jambo lingine katika maisha yako, kuwa na tumaini. Vilio vyako, Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Nakumbuka kitabu cha Zaburi akasema ya kwamba machozi ya mtakatifu huanguka katika chupa. Sasa siku ya leo machozi yako na shida zako, taabu zako, vilio vyako, Bwana anaenda kuvijibu katika sasa, na wakati ni sasa, unaenda kufunguliwa katika maishani mwako.
Timiza, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji uliko, na kusalimia katika jina la Yesu nikisema asante katika neema ya Kristo imekulinda, imekutawala. Na zaidi ya yote nimekuja tena na habari njema kwa ajili ya kukumbushana mimi na wewe kwa ajili ya neno la Kristo Yesu. Siku ya leo somo letu litakuwa vilio vya wenye haki mbele ya Mungu, ama vilio vya watakatifu katika machoni pa Mungu. Sasa nataka niongee siku ya leo juu ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa katika roho na kweli. Kilio chako na machozi yako na kudharauliwa kwako na kuchekwa kwako mbele ya watesi wako pamoja na watesi ambao wanainitafuta. Na zaidi ya yote tulioitwa katika roho na kweli, Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi niliushinda ulimwengu. Maana kama sisi, Biblia inasema ya kwamba kikombe alichokinywea baba wetu ambaye ni Yesu Kristo, naye lazima tuliyomfuata lazima tutakinywea kile kikombe. Sasa siku ya leo somo letu nilivyokuambia itakuwa juu ya vilio ya mwenye haki ama kilio cha mwenye haki mbele ya Mungu. Tuone Bwana asema nini katika watu wake ambao wanaoteseka juu ya mateso. Nipatie kitabu cha Kutoka 14 kuanzia penyewe. Bwana anasema nini? Nataka kuongea na mtu ambaye ametesekwa. Nataka niongee na mtu ambaye amedharauliwa. Nataka niongee na mtu ambaye amelia miaka mingi. Nataka niambie ya kwamba niongee na mtu ambaye ametengwa ama amedharauliwa ama amechukizwa kwa ajili ya neno la Mungu, ambaye amedharauliwa katika mbele ya mateso, amepitia mateso mengi mbele wala nyuma, hana amani katika ndani ya moyo. Umeingia katika ndoa yako na miaka mingi lakini hauna amani. Umeishi katika relationship miaka mingi lakini hauna amani. Siku ya leo nataka nikuambie kwamba Bwana ameleta jambo jipya kwa ajili nikukumbushe, nami kwa ajili nikwambie, ni kwa ajili tukumbushane, maana andiko linasema njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Sasa siku ya leo teka siku hiyo ambayo Roho wa Bwana anataka kunitumia, nawe unaposikia ukapate kufunguliwa. Tuone Bwana asema nini, tusome tuone.
Kutoka 14 kuanzia penyewe.
Yes, maandiko yanasema nini? Changamuka.
Bwana akasema na Musa akamwambia,
Bwana akasema na Musa akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari.
Bwana akamwambia Musa aambie wana wa Israeli warudi wakipiga kambi katika mbele ya mji ama katika mbele ya lango ambaye Bwana anamwambia. Sasa siku ya leo Bwana ameniambia nini? Mimi siku ya leo nitakuwa kama Musa machoni pa Mungu wa Israeli. Nitakuwa Musa katika machoni ambayo unayenisikia. Mimi nimetumika kama chombo kwa ajili ya maisha yako. Sijui hali ambayo unayopitia, sijui mateso unayopitia, sijui vilio unayopitia, mateso unayopitia, lakini Bwana amenituma kwa ajili nikwambie wewe. Sasa siku ya leo chichukua chiweke katika kiatu ya mwana ama wana wa Misri ama wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana anataka kukwambia na anataka kuniambia mimi siku ya leo nataka nikwambie kwamba inatumika na Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wangu anasema ambia wana wa Israeli warudi wakipiga kambi katika mji ambaye Bwana aliwaagiza. Sasa wewe pamoja na mimi, Bwana anasema nini? Nataka nikwambie katika imani uliyopata, katika mwito uliopata.
Katika imani ambayo uliyokuwa nayo ya kwanza katika neno la Mungu, katika upendo uliokuwa nao wa kwanza katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, na katika upendo uliokuwa nayo katika ndoa yako, katika mzee wako, katika uzao wako, katika biashara yako, lakini ukapoteza tumaini. Bwana amenituma nije nikwambie kwamba usiogope katika jambo lolote, maana Bwana Yesu anasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Sasa siku ya leo kilio chako Bwana amesema ya kwamba anasema ameshatuma neno lake liche katika maisha yake. Ukisoma kitabu cha Yeremia akasema neno la Mungu kama ni nyundo linapomoa na linapazua na linazagazaga. Sasa siku ya leo ili neno liingie mbele yako katika majaribu, katika vilio unayovilia, nataka nikwambie Bwana Yesu amesimama na ameshajitwalia utukufu katika mbele ya macho yako. Kitu iliyopo, inua macho yako umkabidhi, naye atakufungua, naye atakupa amani, atakufanya utang'ara, atainua maisha yako, atabadilisha na unaenda kupata amani katika ndani ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba usiogope. Hebu ruka mstari wa 10 anasema nini? Bwana anasema nini? Nataka tuende haraka kwa ajili hii historia unaielewa. Wana wa Israeli walikuwa wameshikwa mateka na mfalme mmoja ambaye anaitwa Farao, lakini katika maisha ya wana wa Israeli wakaenda kumlilia Bwana, wakaanza kulia miaka nenda rudi, miaka mingi, lakini wana wa Israeli wakianza kulia, wakianza kunungunika, lakini siku moja Bwana akasikia vilio vya wana wa Israeli. Sasa siku ya leo mateso yako, shida zako, kudharauliwa kwako, kutengwa kwako, siku ya leo nataka nikwambie Yesu amesikia neno, Yesu amesikia vilio vyako na unaenda kufunguliwa ndani ya Yesu Kristo, ndani ya amani. Kukaa ndani ya Yesu kuna ushindi, kukaa ndani ya Yesu kuna amani. Wacha kujidharau. Bwana anakuambia jambo lingine katika maisha yako, kuwa na tumaini. Vilio vyako, Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Nakumbuka kitabu cha Zaburi akasema ya kwamba machozi ya mtakatifu huanguka katika chupa. Sasa siku ya leo machozi yako na shida zako, taabu zako, vilio vyako, Bwana anaenda kuvijibu katika sasa, na wakati ni sasa, unaenda kufunguliwa katika maishani mwako. Soma tuone Bwana asema nini.
Bwana asema, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli, nao wana wa Israeli wakainua macho yao wakaangalia juu mbinguni. Walipoangalia juu mbinguni, nyuma yao Farao amekuja, nyuma yao jeshi la Farao limekuja, limepanda moto, linawaka, wanakimbia kukufa na kupona, wakisema leo hao watesi ama hao wa Misri ama hao wa Israeli hawawezi kuenda watoke katika mikononi mwangu. Lakini Bwana anasema wana wa Israeli wapendwa, Biblia inaniambia wakainua macho yao wakaangalia juu mbinguni, wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana akasema jambo katika wana wa Israeli. Lakini Biblia inaniambia nyuma naye Farao anakuja na jeshi lake, nyuma naye Farao ako na maaskari wake. Lakini wana wa Israeli walifanya nini? Kitu ya kwanza waliangalia macho yao juu mbinguni. Biblia ikasema ya kwamba je, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika mikono ya Bwana. Kama wewe mtakatifu unaishia ndani ya Yesu, msaada wako si katika ma-MP, si katika na watawala wa ulimwengu huu, bali msaada wako uko ndani ya Yesu Kristo na una heri. Lakini msaada wako usiwe ndani ya wakanga, una hasara kubwa. Msaada wako usiwe ndani ya watoto, ni hasara kubwa. Msaada wako wacha ukae ndani ya Yesu Kristo, utapata amani. Kama unayo ndani ya Kristo, msaada wako utainua macho yako uangalie juu mbinguni kama wana wa Israeli. Jibu lilipatikana, jibu litapatikana maishani mwako. Sasa siku ya leo wewe ni mwana wa Israeli. Siku ya leo macho yako ukimwangalia juu mbinguni, ukitazama juu mbinguni, Bwana anataka nikwambie ya kwamba mateso yako, vilio vyako, kutengwa kwako na taabu zao, watesi wanaokuja nyuma, nataka nikwambie tuone Bwana asema nini katika mbele ya watesi. Tuendelee tuone Bwana asema nini. Mungu akubariki sana. Soma haraka tuone.
Wakaogopa sana wana wa Israeli
Unaona hata nawe maisha yako unaona ya kwamba mahali penye unaenda hautafanikiwa. Kitu chochote unayoifanya utafanikiwa, lakini nataka nikwambie usiogope, kuwa na imani ndani ya Yesu. Malizia tuone.
Wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana. Sijui wewe kama taabu inakupata unamlilia nani? Wewe wengine wanaenda kulilia MCA, wengine wanaenda kulilia na masabu chifu, wengine wanaenda kulilia hata wake wao. Lakini nataka nikwambie, kilio chako kizuri, wacha mlilie Bwana. Weka makoti chini, itisha Bwana, ataleta msaada katika jina la Yesu Kristo. Atakusaidia. MCA hatakusaidia, gavana hatakusaidia, president hatakusaidia, lakini msaada wako wa kweli uko ndani ya Yesu Kristo. Huo msaada hautapotea kamwe. Maandiko yanasema nini? Malizia tuone katika jina la Yesu Kristo.
11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu
Wana, unaona, wakaanza kunung'unika, wakaanza kujiuliza uliza, wakaanza kujiuliza. Ndiposa watu wengi sahi ninapoongea hivi sina haya, lakini watu wengi wanalilia magavana katika dunia, wanalilia ma MP, wanalilia ma MCA, lakini hawana nafasi ya kumlilia Bwana. Ndiposa wakaanza kulilia, je, ungetuacha kule tufanyike watumwa? Lakini Biblia inaniambia kwamba hawa katika kulia kwao Bwana alimwambia nini katika mtumishi wao? Ni hivyo hivyo hata Wakristo wa sasa. Sasa hii wanapopata mateso wanaanza kusema huyu mchungaji hata amepungukiwa, huyu mchungaji siku hizi haombi jinsi alivyokuwa ameomba. Lakini nataka nikwambie vilio vya wana wa Israeli walioishi katika haki na kweli, nataka nikwambie majibu yalitokea katika maisha ya wana wa Israeli. Sasa siku ya leo usililie mzie, usililie nani, bali makoti yako muite Bwana, ataitika katika maisha yako, katika mateso yako. Malizia tuone Bwana asema nini.
Kwa sababu hapakuwa na makaburi
Walianza kulalamika. Hebu endelea tuone.
katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Malizia tuone.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Malizia tuone. Malizia tuone.
12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri?
Malizia tuone. Unaona, watu wengi saa hii wamekataa, wanafika mahali wanapoteza tumaini, na ni Wakristo na ni wachungaji na ni manabii, wamejiwekea majina makubwa, lakini Biblia inaniambia tumaini lao wameweka katika magavana, tumaini lao wameweka katika watoto, tumaini lao wameweka katika wana serikali ya dunia hii. Lakini katika mateso jinsi inavyowapata ama tatizo inapowapata wanaanza kunung'unika. Ni hivyo hivyo Wakristo wengi wamekataa kuweka magoti chini wamuite Mungu aonekane. Wametegemea manabii wao, wametegemea waume wao, maana yeye mtoto wake ako katika, sijui ako Canada, ako Nigeria, sijui ako wapi. Lakini nataka nikwambie huo msaada hauna faida. Kuna msaada moja ambao hautapotea na hautapungukiwa katika maisha yako: kumuita Mungu katika mateso, kumuita Mungu katika vilio vyako, kumuita Bwana katika mateso na wenye haki, Mungu ataonekana. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika mbele ya mtumishi wa Mungu. Ndiposa unapoona kanisa sasa watu wengi wamekataa kupona kwa ajili ya viburi, kwa ajili ya vilio. Wanafika mahali badala wanyenyekee, wanapowaombea wanakuwa na siasa juu ya kanisa, juu ya wachungaji, juu ya watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, wanaanza kutihaki, na hiyo ni dhambi machoni pa Mungu, na hiyo ndiyo mateso inayokuja, wanaanza kunung'unika. Lakini nataka nikwambie, kama Mungu amekupenda, nataka nikwambie kulia kwako na kunung'unika, Bwana anaenda kukujibu katika jina la Yesu. Malizia tuone.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Usikubali kutumika na Wamisri, usikubali kukaliwa na mchawi, usikubali kukaliwa na nguvu za kijiji. Siku ya leo amuka, laana za kwenu, mapepo za kwenu ukafunguliwe, maana Yesu Kristo ni Bwana. Usikubali kutawaliwa na mapepo ya kijiji, usikubali kutarauliwa na nguvu za Freemason. Kaa ndani ya Yesu, epuka katika hiyo laana, maana kuna watu wengi wamefungwa na minyororo ya kijiji na minyororo ya kikwao na minyororo ya midomo ya wanadamu. Lakini siku ya leo usikubali kufanyika na Misri ama wa Misri, bali ondoka kwao. Farao acha kuachiliwe ndani ya Kristo Yesu upate amani. Malizia tuone.
13.
Asante Bwana.
Musa akawaambia watu,
Haleluya. Bwana akasema nini? Musa akamwambia watu, haleluya, akasema msiogope, simameni sana.
msiogope, simameni Mkauone uokovu wa Bwana.
Mkauone uokovu wa Bwana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Akasema simameni sana, mkauone uokovu wa Bwana ambaye anaenda kuwatendea. Leo vilio vya mwenye haki, mateso ya mwenye haki na kudharauliwa kwa mwenye haki, Bwana anakuambia kwamba usiogope mpendwa, usiogope mtumishi wa Bwana. Simama ndani ya maisha yako, muite Yesu Kristo, inua macho yako, useme msaada wangu unatoka wapi? Bali msaada wangu umo ndani ya Yesu. Msaada wangu umo katika ndani ya Yesu, hautapungukiwa. Msaada wako usitoke katika ndani ya watoto, usitoke wapi, lakini msaada wako utoke ndani ya Yesu. Bwana akasema simameni. Kama siku ya leo nataka nikwambie, unayenisikia, unayenifuatilia, nataka nikwambie maisha yako, simama tu leo, utaona wokovu wa Bwana ndani ya maisha yako, ndani ya uzao wako, ndani ya jamii yako. Leo unaenda kufunguliwa, maana neno la Mungu ni nyundo, linapomoa, linaharibu, linasagasaga, watesi wanaanguka, wachawi wanafungwa, wanakufa katika jina la Yesu Kristo. Malizia tuone. Haleluya.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Unaona, anasema hawa wa Misri mnaowaona hamutaona tena. Hayo mateso unayoyaona, hiyo vilio unayoiona, hayo kudharauliwa unaokudharauliwa, nataka nikwambie ndani ya Yesu Kristo Bwana amesema ya kwamba imetosha. Bwana amesema mwanangu, siku ya leo anaenda kukupanguza machozi. Vilio vyako leo vimefika mwisho, unaenda kufunguliwa, unaenda kupata amani ndani ya maisha, ndani ya ndoa, ndani ya uzao, ndani ya shamba, ndani ya kazi. Hata maybe umesalitiwa ndani ya ndoa yao, umesalitiwa katika kazi ya mikono, umefutwa katika maisha. Nataka nikwambie Bwana anaenda kukupa amani. Anasema katika Isaya akasema ya kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, asema Bwana wa majeshi. Ambieni moyo wa Yerusalemu ya kwamba vita vyake vimekwisha, maovu yake yameachiliwa, dhambi zake zimesamehewa. Siku ya leo mateso yako, kulia kwako, kudharauliwa kwako na mateso na magonjwa, leo unaenda kufunguliwa ndani ya Yesu Kristo. Wacha kuogopa, vilio vyako vimefika ndani ya Yesu, unaenda kufunguliwa katika mkono wa Kristo. Malizia tuone Bwana anajivunia nini.
14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Haleluya! Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Malizia tuone.
15.
Haleluya!
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa
mbona unanililia mimi?
akasema, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ambia wana wa Israeli waendelee mbele,
Nawe inua fimbo yako
nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako.
ukanyoshe mkono wako juu ya bahari.
Mungu abariki andiko. Asante Bwana. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Maisha yako mtakatifu, vilio vyako mtakatifu, ndoa yako mtakatifu, katika uokovu wako mtakatifu, usikate tamaa katika maisha. Nataka nikwambie, kulia kwako na hiyo sauti yako ipaze Kristo, ataisikia, utapata amani, utapata maisha mazuri kupitia ndani ya Kristo. Maana Farao na jeshi lake wataangamia, maana na Farao na mawakala wake wataangamia. Maana siku ya leo Biblia inasema hao wa Misri mnaowaona hamutawaona tena, wale wa Misri mnaoyaona hamutaona tena. Bwana anaenda kukupigania, nawe utanyamaza kimya ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, unaenda kustarehe katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Bwana ako upande wako. Wacha kulia katika maisha. Nataka nikwambie, vilio vyako vimfikie Yesu, utapata amani. Vilio vyako visifikie mwanadamu, bali vifikie Yesu, na utafunguliwa ndani ya maisha. Vilio vyako visifikie nabii, bali vilio vyako vimfikie Yesu, utapata amani. Vilio vyako visifikie mchungaji, bali vimfikie Yesu Kristo, utapata rehema ndani ya Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatuangamii, maana hiyo rehema ya Bwana inatutosha na inanilinda. Biblia inasema basi na tuchunguze njia zetu na kuzipima na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Maybe umepungukiwa mahali, umemkosea Bwana mahali popote, nataka nikwambie, rudi katika miguu ya Bwana, tubu naye Bwana atakusamehe na utapata amani, utapata rehema katika maishani mwako, utapata mkono wa Bwana. Ukisoma maandiko hiyo kitabu cha Kutoka, anasema ya kwamba leo naenda kukuondolea Mwamori mbele yako, naenda kukuondolea Mperezi mbele yako, naenda kukuondolea Mkalitayo mbele yako, naenda kukuondolea Mshitoti mbele yako katika maisha. Leo mateso, kama uko na umasikini, kama uko na roho ya kusitasita, kama uko na roho ya kudharauliwa, kama uko na roho ya kukataliwa, Bwana anaenda kukuondolea hiyo roho siku ya leo. Unaenda kupata amani. Kama mume unaenda kumpata, kama mke unaenda kumpata, kama uzao unaenda kuupata, kama huduma inaenda kusimamishwa. Maana wengine roho ya kukataliwa imewatawala, hawana amani. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kuondoa Mshitoti mbele yako, anaenda kuondoa Mperezi mbele yako, anaenda kukuondoa Mkalitayo mbele yako, unaenda kuwa na amani. Hao mataifa makubwa hautawaona. Mataifa makubwa ni Farao ambao wako maishani mwako, Farao ambao hawataki uendelee, Farao ambao hawataki ufanikiwe. Lakini ndani ya Yesu nataka nikwambie leo kuna amani, leo kuna ushindi, leo kuna wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi 66, nikimalizia, soma Zaburi 66, Bwana asema nini? Nitamuimbia Bwana wimbo mpya, nitamuimbia Bwana sifa njema ndani ya maisha. Leo unaenda kumwimbia Bwana katika mkono wa Kristo Yesu, maana yeye anaweza, maana yeye anafungua pasipo njia, anaiweka njia katika salama. Ndani ya Yesu kuna amani. 66, soma tuone Bwana asema nini. Leo wimbo mpya unaenda kuimba.
Zaburi 66.
Anasema nini?
Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote mbili. Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake.
Amen. Anasema mpigieni Bwana ama mwimbieni Mungu wimbo mpya katika jina lake, katika mataifa yote imbeni tu ukuu wa Bwana. Maana leo kilio chako na vilio vyako na mateso, kijiji unapotembea, hata wakifanya mahali popote sherehe, hawezi sema ya kwamba njoo, hawezi kuandikia barua, hawezi kukuita, hawezi kukuhusisha, maana wameona maisha yako uko chini, hauna mbele wala nyuma, hauna chochote unayowapelekea, hauna jambo lolote unayowashauri. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, kilio chako, mateso yako, kudharauliwa kwako, Bwana anasema siku ya leo anaenda kupigana na Mshitoti, anaenda kupigana na Farao, anaenda kupigana na Mperesi maishani mwako. Sasa kama atakupigana nao unaenda kukaa huru. Maandiko ukisoma hii kitabu, maandiko matakatifu anasema Bwana akikuweka huru na unaenda kuwa huru kweli kweli. Leo unaenda kuwa huru katika jina la Yesu, unaenda kuwa huru katika neno lake, unaenda kuwa huru katika kufunguliwa, na unaenda kupata heshima katika jina la Yesu. Utatembea ndani ya Yesu, utaishi ndani ya Yesu, utalala ndani ya Yesu, utaburudika ndani ya Yesu. Heshima yote Bwana atakupatia, heshima yote atakufariji, naye ataenda kufanya waliokuwa wamedharau maisha yako. Leo unaenda kufunguliwa, leo unaenda kupata amani katika mkono wa Kristo. Maana waliokuwa wamedharau leo watakuja katika miguu yako, watasema mwanangu, wewe fulani, tusaidie mashauri. Hiyo heshima tayari imeshaingia, na hiyo ndio utukufu wa wateule, na hiyo ndio urithi ya wateule. Utapata amani katika maisha. Mahali uliko usifadhaike, Yesu anakupenda. Vilio vyako wacha ikamfikie Kristo, unaenda kufunguliwa. Usijidharau katika maisha, bali nataka nikwambie, amuka tena. Biblia inasema amuka, amuka uangaze, maana nuru yangu imekushukia. Leo neno la Kristo limekushukia mahali uliko, toka katika kujihurumia. Bwana anaenda kusikia vilio vyako, unaenda kufunguliwa. Paza sauti yako, naye Bwana atasikia, atakufungua. Asante sana mahali uliko. Mungu wa amani akubariki. Wacha nikuombee. Katika jina la Yesu nataka nikushukuru katika mpendwa aliyesikia hii neno. Bwana umelituma, najua ya kwamba mahali popote aliyekutana na hii sauti, Bwana Yesu ni wewe ndio nahubiri. Bwana ukamkuse ukamuinua Bwana. Maisha yake kudharauliwa kwake, Kristo ukamsimamishe katika mkono wako. Najua ya kwamba wewe ni Bwana wa amani, wewe ni mfalme wa amani. Kampa amani mtumishi wako, akapata amani na rehema ndani mwake. Shetani na vizuizi na zikapate kushindwa. Fanya mtakatifu jinsi unasema katika maandiko ya kwamba sisi hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Mtumishi wako aliyosikia, mfanye awe kichwa asiwe mkia Bwana. Siku ya leo mahali penye walikuwa wamemweka, siku ya leo enda ukamuinue mahali popote, nuru iliyo ndani mwake ikaangaze. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mahali uliko, Kristo wa amani akubariki. Usisahau kusubscribe hiyo channel na Mungu wa amani atakubariki, kwa maana kusubscribe kwako itasaidia hii ujumbe itamfikia mtu mwingine. Kristo wa amani akubariki. Amen. Asante sana.